Kwamba na tunasema kwamba kwa nini tutakumbuka viongozi wa dini? Ameshiriki kuleta maendeleo pande zote mbili. Utaona kuna siku moja ameingia kanisani akachangisha fedha ya kujenga msikiti. Sasa utaona uwiano wa kuwajali viongozi bila kuwabagua ulikuwa ni mkubwa mno. Kwa Waislamu watamkumbuka sana. Lakini pia siku moja amehudhuria kwenye sherehe za miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pale Dar es Salaam. Alituasa na akamtoa mfano mufti wetu wa Tanzania akimzungumzia jinsi anavyoendesha ibada. Kwa hiyo utaona mtu ambaye alikuwa anafuatilia viongozi wa dini namna gani wanaendesha nchi kwa kuwahubiri watu warudi kwenye imani. Kwa sababu katika maisha yake aliamini mtu akishamjua Mungu bado atakuwa mtu mwema katika maisha. Na viongozi wa dini walikuwa wanatumika sana, wanatumika mpaka leo kuwafanya watu wasiingie kwenye maasi, wasiingie kwenye vurugu kutokana na imani zao. Kwa hiyo utaona kama kiongozi mkuu wa nchi alikuwa hawezi kubagua dhehebu la Kristo au la Kiislamu kwa namna yote. Kwa hiyo kwa kweli tutamkumbuka viongozi wa dini zote, lakini tukiwemo na sisi Waislamu kwa ujumla.
Naitwa Ibrahim D. Chacha. Ni mjasiriamali mdogo mdogo nachoma chipsi mtaa wa Nende na Amani hapo. Kwa kweli mimi nimepokea kwa huzuni kubwa taarifa hizi za kifo cha mheshimiwa, maana tulimtegemea sana, hususan sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Ametusaidia kuendesha shughuli zetu bila shida, maana kipindi cha nyuma kabla ya utawala wake sisi tulichukua kama machinga, kwa hiyo tulisumbuliwa sana na wanamgambo, mgambo wa jiji walitusumbua. Yani ni kosa kidogo umeshakamatwa ama unabambikiziwa tu masuala ambayo hayana hata mantiki, ili mradi tu utoe hela ili wakuachie. Kwa hiyo kifo chake tunaona kama kimeleta pengo kubwa, kwa sababu hatujui hatima yetu itakuwaje. Hatujui atakaye kuja badala yake anaweza akatuchukuliaje sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa